Ni tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Nikukaribisha sana ndani ya Sports Gear, sehemu ambapo sisi tunakutana kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo ambayo yanakuwa yanaendelea hapa nyumbani Tanzania, lakini vile vile tukiangalia yale matukio makubwa ya kimichezo ambayo yanakuwa yanaendelea barani Ulaya. Hii inakuwa ni sehemu yetu sisi ya kukaa kwa pamoja, alafu tuna discuss, tunakidadavua kitu ambacho tumeamua tukizungumza, lakini tunakuwa na gia tofauti tofauti, na ndio maana ya Sports Gear tuna pull gear ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, inategemea tu leo tutakuja na vitu gani na kwa wingi upi. Tunakuwa kwa pamoja tukizipull hizo gear ndani ya Sports Gear. Mimi ni Jose Julius, ambapo tunakutana hapa hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na kwenye kuzipull gia ambazo tumeziandaa leo hii, kwenye gia zile za moto ambazo zitakuwa nazo leo hii, nitakuwa na Juma Shaban, mzee wa Toronto, the man and only man of the match.
Niambie mama. Mzima, kwema.
Mzima, uko poa? Kwema?
Mbio za ubingwa zinaanza kuporomoka sasa hivi.
Nini sasa? Ha?
Jana nimeanza kuona kauli kwamba wanaoamini safari imeishia hapa waamini, wanaoamini bado kama tupo kwenye mapigano pia tuendelee kupigana.
Waamini.
Kwa hiyo ni kauli ambazo of course kwa kiasi kikubwa zimeanza kutawala kwa sasa hivi.
Yaani inakuwa mtu kama unapiga mahesabu ya labda liwalo na liwe, litakalo kuwepo haya, lisipokuwepo haya.
Yani ya labda na nikamsikia Mgunda pia akaulizwa swali moja kwamba kwa hiyo safari ndio imeishia hapa, akwambia hapana, tuzungumzie mechi ya leo kwa sababu siwezi kutafuna mahindi huku napiga mluzi.
Unajua mtu anashindwa kukubali eh? Alafu ni ngumu.
Yeah.
Kwanza kocha kama yeye hawezi akaongea hivyo hadharani, lakini kilichopo nafsini mwake anajua kabisa. Hawezi kuzungumza, lakini kusema ukweli kabisa kile ambacho kilichomo ndani. Kwa sababu sasa hivi mimi naamini kaa na shabiki yote wa Simba. Kaa na juzi hapa tulikuwa na kina mwalimu sijui na mwalimu wa Yanga jamani, nimeenda nchanga.
Yeah. Mwalimu wa Yanga kina Godi.
Tulikuwa na Godi sasa tukazungumza vile wanavyotamba sijui ni nini ubingwa wa kwetu, ubingwa. Yaani wale ni wanajua kabisa. Yaani ukiangalia football haidanganyi.
Yeah.
Ukiangalia hivyo wanajua kabisa. Na leo hii ukikutana na wakina Mzaramo ukazungumza nao hapo atakukatalia. Akwambia hamna, mpira wote inaweza katokea, lakini kilicho moyoni anakijua mwenyewe.
Matokeo ya jana nadhani yamewadisappoint kwa kiasi kikubwa sana. Kwa nadhani kinachofuata sasa hivi ni kuendelea pia, kwa sababu Yanga kabakiza mechi mbili tu, na mechi hizo ya kwanza anaianza leo.
Yeah.
Kama atapata leo matokeo, si ndio? Kwenye mechi ambayo inayofuata dhidi ya Dodoma itakuwa kwa Mkapa. Kuna possibility kubwa Yanga akaenda akatangaza ubingwa akiwa kasaliwa na mechi mbili.
Akaenda kutangaza ubingwa. Okay.
Yeah, kwa hiyo ukiangalia mwendo of course unaonekana si mzuri sana kwa upande wa Simba, kwa sababu hata Simba akifungwa, Yanga akifungwa mechi mbili akashinda mechi mbili, tayari anaenda kutangaza ubingwa.
Yeah, exactly. Lakini sisi tuko hapa kwa ajili kuzipuli hizo gia kali ambazo tumekuandalia leo hii, na leo tutakuwa na gia tatu. Mimi pamoja na Juma tutahakikisha kwenye gia moja baada ya nyingine tunaenda kuipuli kwa pamoja, na moja kwa moja sasa hivi tunaenda kuipuli gia nambari 1. Tunaipuli gia ya kwanza tukizungumza Simba na Namungo. Tunaizungumza mchezo ambao umechezwa kwa siku ya jana. Mchezo ule uliisha kwa sare ya goli 1-1. Ndio iloleta maneno ambayo wameyazungumza, ndio iloleta discussion nyingi za mtu kushindwa kuzungumza nini ambacho wanakiona mpaka msimu utakavyoisha kwa michezo kadhaa ambayo imesalia mpaka sasa hivi. Lakini hebu tuzungumze dakika 90 za Namungo na Simba ambavyo ilikuwa, Juma.
Nadhani ilikuwa ni mechi ngumu, lakini ni mechi ambayo ilikuwa haina maamuzi mengi sana upatikanaji wa magoli. Of course kila timu imeweza kutengeneza nafasi, lakini hakukuwa na mtu ambaye sahihi wa kuweza kuclear zile nafasi na kuwa magoli zaidi. Ukiangalia kwa upande wa Simba wametengeneza zaidi ya nafasi tatu ambazo zilikuwa za hatari, lakini mwisho wa siku wakatumia nafasi moja. Of course pia Namungo nao wametengeneza zaidi ya nafasi mbili ambazo za hatari. Kwa hiyo wametumia nafasi moja, moja wameshindwa kufanyaje? Wameshindwa zaidi kuweza kuitumia.
Washakutumia.
Kwa hiyo ukiangalia ni mechi ambayo ilikuwa ni 50-50 kwa namna ambavyo kikosi cha Simba na kikosi cha Namungo kwa upande wa jana, nadhani mzani ulikuwa umebalance kwa 1%, lakini ukiangalia pia Simba hawakuwa wale ambao watu wengi walikuwa wamefanyaje, wamewatarajia zaidi, kwa sababu pia hata mchezo wenyewe ulikuwa hauna ile kasi kubwa kwamba unaweza ukawafanya kwamba Namungo anaweza wakaingia kwenye pressure kubwa na kuweza kufungwa magoli mengi, lakini ukiangalia unaona kabisa kuna target ambazo hawa makocha wameweza kufanyaje, wameweza zaidi kuweza kuzitoa.
Wazoea.
Lakini hii ni Simba ambayo tumeweza kuishuhudia jana, kwa sababu haiondoi uasilia. Tunapozungumzia mafanikio ya Simba kwa miaka minne, kina Erasto Nyoni walikuwa ni sehemu ya kikosi cha Simba, lakini kwa siku za hivi karibuni of course unaona kwamba performance zimefanyaje, zimeweza kuweza kushuka kwa asilimia kubwa.
Nashuka.
Na walikuwa wanaenda kukutana na timu ya aina gani? Tunapozungumza Namungo amekuwa wako bora sana katika upande wa siku za hivi karibuni, na hata jana niliweza kuzungumza kwamba sofa mwanzo wa kuanza vizuri, lakini huku mwishoni kuna kitu ambacho wanachotuonyesha, lakini pia ni ishara pia hata katika upande wa benchi la ufundi kwamba tunaenda kumaliza hii season, lakini msimu ujao tutatakiwa tuanze kuangalia marekebisho katika upande wa baadhi za sehemu. Mwanzo waliondokewa na baadhi ya wachezaji wao ambao walikuwa katika upande wa kikosi cha kwanza, kina Steven Sey waliondoka, kina Obrey Chirwa Cholo aliondoka ndani ya kikosi, na aliondoka yule mchezaji kutoka Burundi ambaye alikuwa naye pia ni mshambuliaji pale, Steven, alikuwa anaitwa Steve. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa waliondoka baadhi ya wachezaji wengi, lakini timu ikaanza kujitafuta namna gani ambavyo wanaweza wakatengeneza muunganiko kuhakikisha kwamba wanaenda zaidi kuwa vizuri. Lakini kwa sasa hivi ni timu ambayo of course inapambana, inacheza kuhakikisha kwamba hawafanyi makosa mengi, na miongoni mwa target ni kwamba wanataka kumaliza msimu wakiwa nafasi ya tano. Jana wamepambana kuhakikisha kwamba wanasalia katika upande wa nafasi yao ya sita ile ile. Kwa hiyo ina maana sasa hivi target yao kubwa ni kushinda mechi zilizobaki kuhakikisha kwamba wanaenda kumaliza katika upande wa nafasi ya tano.
Ya tano.
Katika upande wa kuanzia msimu uliopita pamoja na msimu huu, ligi yetu imekuwa na thamani katika upande wa kila nafasi ambayo mtu ambaye anashiriki kwa kiasi kikubwa, kwamba kila sehemu au kila nafasi ina pesa ambayo mkishamaliza kuna pesa ambayo inatolewa katika upande wa ule mgawanyo. Kwa hiyo na maana kadiri unavyofanya vizuri na kadiri unavyosogea katika upande unaposogea katika upande wa zile position, kuna pesa ambayo unajihakikishia kwamba unaenda kuingiza mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo Simba hawakuwa na siku nzuri kwa upande wa jana, lakini pia miongoni mwa mechi ambazo walizocheza vibaya ni hii. Lakini jana nilizungumza kitu kimoja kwamba Simba wamecheza mechi ngumu sana siku ya Ijumaa, lakini wamesafiri wamekuja hapa nchini siku ya Jumapili. Jumatatu imebidi iliwalazimu kuweza kufanyaje, kuweza kufunga safari ya kuelekea kule Namungo. Lakini kitu kingine wamefanya mazoezi Jumanne, Jumatano wameenda kucheza mechi. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba fatiki lazima iweze kuwaingia katika upande wa wachezaji wa Simba.
Mechi. Lakini still, yani ukiondoa kile kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kocha amekipanga kikosi chake cha kuanzia, wachezaji siku mara nyingi sana au wachezaji wengi ambao wanakuwa wako sabu wanakuwa sio wa uhakika wa kikosi cha Simba, kwamba akitoka mchezaji huyu atakayeingia anaweza kaniletea performance ile ile the same na aliyetoka. Ufinyu wa kikosi unaikosti klabu ya Simba
Yeah, bila shaka Simba wamekuwa hawana kikosi kikubwa ambacho unaweza ukasema kwamba akitoka Chama anaweza akaingia mchezaji huyu na timu ikaendelea kupata matokeo mazuri, kwa sababu tumeona kipindi Simba ilicheza bila Chama baada ya kutoka kwenye ile safari ya Dubai, walicheza mechi kama mbili pasipokuwa na Chama.
ukakitegemea. Na hata hapo kuna hata hii mechi kuna wachezaji wa kikosi cha kwanza ambao hawakuwepo.
Ya Chama naye hakuwa sehemu ya kikosi hapo jana, kina Saido, lakini tumeona timu ikiendelea zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kustruggle.
Yeah.
Of course wanacheza, lakini wanawakosa wale watu wa kuweza kufanyaje, wa kuweza kuifanya kazi kuwa rahisi zaidi. Jean Baleke alikuwa anajaribu kuweza kupambana, lakini alikuwa anakosa wasaidizi ambao tayari kashatengeneza nao partnership nzuri ambayo anajua kwamba nikikimbia huku kuna pasi ambayo inaweza ikaja, nikitokea upande huu kuna mpira ambao naweza nikafanyaje, ambao ninaweza kwenda zaidi kwenda kukutana nao.
Anaweza kulink waka.
Kwa hiyo ukiangalia hawana wale wachezaji ambao wakitoka Saido kuna mchezaji ambaye anaweza akaingia akafiti vile vile. Tofauti wa Simba na Yanga ni kitu kimoja tu kwamba Yanga wana wachezaji wengi ambao wako active, lakini upande wa Simba wana wachezaji wengi ambao hawako active. Kile kikosi cha kwanza ndio hicho hicho kikosi cha ushindi. Endapo kocha Robertinho anapoenda kufanya zaidi rotation kwa upande wa wachezaji, bado unaona kumekuwa kuna changamoto.
Kuna changamoto.
Mfano, kumekuwa na baadhi ya wachezaji ambao walipewa mikataba ndani ya Simba kwa msimu huu wameonekana pia wakiwa flop zaidi. Mfano mzuri, angalia mechi ya jana.
Yeah.
Hapo ulikuwa unamzungumzia Shiza Ramadhan Kichuya ambaye kwa jana pia alikuwa yuko moto sana katika upande wa mechi ya jana. Kama kwa mimi binafsi nadhani Kichuya ndo alikuwa ni man of the match katika upande wa mechi ya jana. Angalia ile sehemu ambayo alikuwa anaenda kucompete na Gadiel Michael, alikuwa anapita kwa muda mrefu sana. Yaani Gadiel Michael kuna muda unahisi kama vile hayuko mchezoni. Kwa hiyo ukiangalia hawa ni wachezaji ambao Simba walienda kuwapa mkataba, lakini mwisho wa siku wameenda kuwa flop zaidi. Mtizame Pape Ousmane Sakho ambaye msimu uliopita kuna kitu ambacho alichoonyesha na akapata pia tuzo ya goli bora la michuano ya shirikisho. Msimu huu pia huoni kile ambacho alichoenda kukifanya zaidi. Yaani alipoishia msimu uliopita ndo shughuli yake imefanyaje, Imeishia pale pale. Wachezaji kama kina Peter Banda ambao kwa mara ya kwanza nao wamepata nafasi baada ya kuweza kutokea katika upande wa majeruhi, naye huoni kama kuna kitu ambacho anaweza akamshawishi nani, ambacho anaweza akamshawishi mwalimu. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo, na Simba wanapaswa kwa upande wa msimu ujao kuweza kufanya maboresho kwa asilimia kubwa. Yaani sioni Simba kufanya maboresho kwa upande wa wachezaji wanne afu mwisho wa siku wakaenda kuwa vizuri.
Yeah.
Maboresho yanahitajika kwa asilimia kubwa kuanzia sehemu ya goalkeeping, kwa sababu tayari kuna taarifa za Beno Kakolanya kuweza kuondoka.
Kakola
Kwa hiyo inabidi sasa aletwe mchezaji mwingine mbadala ambaye anaweza akafanyaje, ambaye anaweza akashindana na Aishi Manula.
akakaa na nafasi.
Sio mchezaji wa kuja kuwa golikipa namba 2 wa kuja kushindana ya kuja kumchallenge Aishi Manula.
Wa kumchallenge Manula.
Lakini pia katika upande wa safu ya ulinzi, of course Shomari Kapombe, Mohamed Hussein wamecheza kwa muda mrefu, wanahitaji pia watu wa kwenda zaidi kwenda kuwapa nini? Kwenda kuwapa challenge.
Sasa kuna Inonga na Onyango.
Pale anapo pia panahitajika pia liweze kuingiza maingizo mapya. Of course kuna Mohamed Ouattara ambaye naye pia msimu huu hajafanya chochote.
Hajafanya chochote Ouattara.
Issue ni kwamba wana wachezaji wengi ambao wapo ndani ya mikataba.
Yeah.
Kwa hiyo katika ule mchakato wa kuanza kuwavunjia mikataba kuna issue za kuanza kuwalipa, kufanyaje hivi na hivi.
Yeah, kuvunja mkataba vilabu vyetu.
Kwa hiyo sasa inawezekana wasiuzwe wale wachezaji, wakaingiza tu wachezaji baadhi, kwa sababu
Watoe wanaweza kutoa hata kwa mkopo.
ya inawezekana ikawa hivyo kama alivyofanya pia katika upande wa dirisha dogo, amemtoa Okla, no, amemtoa Akpan, ameenda EF, akamtoa pia Akpan naye pia ameenda kule.
Yeah. Okwaito. Akpania.
Kwa hiyo ukiangalia ni wachezaji ambao wengi ambao wameanza kuwatoa kwa ajili ya kwenda kwa mkopo, kwa sababu kupisha hao wengine ambao nao pia kuweza kufanyaje, kuweza kuwajaribisha kama wana uwezekano wakawa na utimamu wa kimwili zaidi.
Tulimpa maua yake alipofanya vizuri, alipoperform vizuri, tukamsifu sana, tulimsifia sana Salim. Lakini jana pale ambapo amekosea, basi na kwenyewe inatakiwa tumwambie kwamba jana lile boko alilolitoa Salim halikutakiwa kufanywa kwa kweli.
Kuna vitu
Lile boko alilolifanya.
viwili. Inawezekana attention ya mechi ya Namungo pengine aliichukulia kawaida tu, lakini golikipa inawezekana ukawa mzuri sana na ukawa bora, lakini makosa madogo madogo mara nyingi amewafanya magolikipa tusiwaone kuwa bora. Mfano tuna Tanzania One ambaye ni Aishi Salum Manula. Ni moja kati ya magolikipa bora sana katika upande wa kizazi cha hivi karibuni, kwa sababu amechukua ile crown kutoka kwa Juma Kaseja ikaenda kwa Aishi Manula. Lakini kuna incidents ndogo ndogo tu ambazo zinazomtokea Manula na watu wengi hawakubaliani kwamba Manula ndo golikipa bora wa Tanzania. Lakini Manula ni mzuri sana kwenye 1v1, 1 against 1, ameonekana kuweza kuwa bora sana, lakini inapokuja swala la mikwaju ya mbali amekuwa na changamoto kubwa sana. Yaani mashuti ya mbali, shuti yoyote ambayo inaweza ikalenga goli ambayo inaweza likala mbali, kuna possibility ndogo sana lisiwe goli kwa upande wa Aishi Manula. Kwa hiyo ni sifa ndogo tu ambazo kipa unaweza ukawa anafanya mistake zikaenda kukufanya usionekane kwa bora.
Yeah.
Mfano mechi ya jana ilikuwa alitakiwa tu kuweza kufanya punching ya ule mpira, kuweza kuupiga na kuweza kufanyaje, kuweza kutoka nje. Unajua uzuri wa mpira hata ukiwa na kasi gani, yani ukienda kugusa hata mkono tu kidogo unaenda kupoteza ya unaenda kubadilisha ule mwelekeo, lakini hakufanya vile, alitaka kwenda kudaka kitu ambacho kilimshinda mwisho wa siku akajikuta kama vile kaenda kuongezea nguvu.
Unaubadilisha ule. Kaenda na mkono mmoja. Kausindikiza.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa golikipa aina wa klabu ya Simba hatuhitaji zaidi kuweza kuviona vitu kama hivyo.
Okay. Yes, hii ni gia yetu ya kwanza ambayo sisi tumetamatisha hivi Simba na mbio za ubingwa kutafuta ubingwa. Wewe binafsi unaiona? Tuandikie maoni hapo chini. Wakati huo sisi tunahamia kwenye gia nambari 2. Tunaipull gia nambari 2 tukizungumza PSG. Lakini PSG hii tunaizungumza ya Neymar pamoja na Messi. Messi na Neymar hawatakiwi kabisa kuonekana na mashabiki wa PSG wakiendelea kuitumikia klabu hiyo. Lakini taarifa ambayo imetoka confirmed kwamba huu utakuwa ni msimu wa mwisho kwa Messi kusalia kwenye kikosi cha PSG. Lakini vile vile kuna maandamano ambayo yamefanyika kwa mashabiki wa PSG kwenda nyumbani kwa Neymar wakipiga kelele kushinikiza kwamba Neymar out, hatukutaki kukuona kwenye klabu yetu. Hawa wachezaji wakubwa wawili, I say, ni kitu ambacho kwanza kabisa kwa mashabiki kama mashabiki kwenda nyumbani kwa Neymar, mchezaji mkubwa ambaye tayari ameshajiwekea rekodi zake kwenye mpira wa miguu, kwenda kupigiwa kelele vile out ni kitu cha aibu kwanza.
So far, lakini ni performance ndio ambayo imemwangusha na mashabiki hawawezi kuvumilia. Shabiki ni shabiki siku zote, anahitaji performance, anahitaji matokeo. Unaposhindwa kudeliver basi ndo kama hivi anakukuta.
Yaani kitu cha kustaajabisha ni kwamba yani kwa nini imekuwa jana na isiwe mwezi mmoja ambao uliopita, kwa sababu Neymar ujue yuko injury sasa hivi mwezi mzima, lakini pia anatarajiwa kurejea mwezi wa 8 huko.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana ana almost mwezi mzima hajaweza kuonekana uwanjani. Kwa hiyo ni kitu ambacho mashabiki nadhani wamekaa wameona kwamba kuna possibility kubwa sana ya Lionel Messi kuweza kuondoka ndani ya kikosi chao, lakini wameona kabisa kwamba kuna haja pia hata Neymar ambaye naye ameonekana
Yaani wameitumia kama ndo njia pekee ya kuongeza pressure kwamba kwa sababu Messi tayari ni confirmed anaondoka mwisho msimu, basi sio na yeye aondoke.
ya kwenda basi na huyu pia naye aweze kufanyaje, aweze kuondoka katika upande wa kikosi. Lakini kuna jambo moja ambalo ukiliangalia, mfano jana imetoka orodha ya wachezaji ya wanamichezo ambao wanaochukua mishahara mikubwa duniani. Hii ni orodha ambayo huwa inawajumlisha wanamichezo wote, basketi, tenesi, yani wanamichezo aina yote.
Michezo hii hapa nyuma.
Katika wanamichezo 10 tumepata wanamichezo ambao wanacheza mpira wa miguu watatu, ambapo wa kwanza ambaye anachukua pesa nyingi ni Cristiano Ronaldo. Nafasi ya pili imekamatiwa na Lionel Messi ambaye nafasi ya pili.
Hiyo ni nafasi ya kwanza na ya pili.
Ya kwanza ni ya Cristiano Ronaldo, wa pili Lionel Messi, wa tatu Kylian Mbappe. Kwa hiyo wanaona kwamba PSG kwa kiasi kikubwa Messi wanamlipa mshahara mkubwa, lakini Neymar hayupo katika upande wa hiyo listi.
Okay. Kubwa.
Lakini ukiangalia Neymar pia ni miongoni mwa wachezaji ambao nao pia wanachukua mshahara mkubwa. Ukimtoa Mbappe pamoja na Messi, anayefuata ni Neymar Junior. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa kile ambacho walichokuwa nakitarajia PSG kuweza kukiona kwa upande wa Neymar hawajaweza kukiona, ambacho walichokuwa nakitarajia kwa upande wa Messi hawajaweza pia kuweza kufanyaje, kuweza kukiona.
Okay.
Wakati Messi anasajiliwa, sera ya rais wa klabu ya PSG ilikuwa pia ni kuweza kumtaka pamoja na Cristiano Ronaldo kipindi ambacho akiwa Juventus, lakini mwisho wa siku hakufanikiwa. Lakini tamaa yake kubwa ilikuwa ni kwamba kuhakikisha anamuona Messi pamoja na Ronaldo akicheza timu moja ambayo nao ni PSG.
Pamoja.
Kwa hiyo ukiangalia dhumuni sio kwamba aone tu akiwa timu moja, lakini pia kuweza kupata mafanikio, na mafanikio makubwa kwa upande wa PSG ni kuweza kuchukua taji la UEFA Champions League, kitu ambacho kimekuwa ni kiu na shauku kwa upande wa mashabiki wengi kwa upande wa PSG. Lakini hawa ni wachezaji ambao walinunuliwa na bosi alikuwa anaamini kwamba kwa mchango wao na kwa uwezo ambao walikuwa nao kuna uwezekano kwamba PSG wakaenda kuchukua kombe la UEFA Champions League.
Hivi ni muda sahihi sasa kwa Neymar na Messi kuondoka kwa PSG. PSG hakuna namna itaweza kuathirika kwa kuondoka kwa wachezaji hao wawili.
Kuathirika sidhani, kwa sababu nao pia watahitaji zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kuingia sokoni na kwenda kusajili zaidi, kwa sababu tunamzungumza Lionel Messi mwenye umri wa miaka 35, msimu ujao atakuwa na 36. Unamzungumza Neymar Junior ambaye mwenye miaka 30, msimu ujao atakuwa na 31. Ni aghalabu sana kuona wachezaji wa Kibrazil wakiwa na miaka zaidi ya 30 wakiperform katika upande wa piki ile ile. Wachezaji wengi wa Kibrazili mara nyingi huwa wanaishia umri wa miaka 28, 30, hauwezi ukaona tena kile kitu ambacho alichokuwa anakiofa katika upande wa misimu ya hapo nyuma. Nadhani kama wanaweza kuondoa hii jambo, kuna possibility PSG wakaweza kujijenga zaidi kupitia Kylian Mbappe, kwa sababu huyo ndo mchezaji pekee ambaye ameenda kwenda kuvunja rekodi za magwiji wawili.
Okay.
Ameenda kuvunja rekodi ya Edinson Cavani, akaja akavunja pia rekodi ya Zlatan. Kwa sasa hivi tunapomzungumzia mfungaji bora muda wote kwa upande wa PSG unamtaja ni Kylian Mbappe. Kwa hiyo atahitajika pia mwanaume mwingine kwa ajili ya kwenda kuivunja rekodi ya Mbappe pale katika upande wa klabu ya PSG.
Wa PSG.
Lakini
Kwa maana hiyo Neymar na Messi waondoke tu.
kwangu mimi kama wanaweza wakaondoa, inawezekana ikawa ni njia sahihi, kwa sababu
Lakini na tayari pia Messi Barcelona hii hapa.
ya
Yaani ni swala la muda tu nadhani lililosalia kwa Messi na Barcelona. Vipi kwa Neymar?
Neymar zilitoka taarifa wiki iliyopita kwamba Manchester United wanamhitaji, lakini tulizungumza kitu kimoja kwamba inawezekana United target yao kubwa ni katika upande wa swala zima la kibiashara.
Wa soko.
Unajua hata jana pia mwishoni nilitaka kuzungumza issue moja. Ukimchukua Neymar, Messi pamoja na Cristiano Ronaldo ni wachezaji wawili tu ambao ni wazuri katika upande wa soko zima la kibiashara. Klabu ambayo itakao mnunua Cristiano Ronaldo pamoja na Neymar watanufaika sana nje ya biashara. Kama ndani wanaweza kuonyesha mchango mzuri ndani ya uwanja, kuna possibility kubwa ya kupata mafanikio, lakini kwa nje ya biashara wameonekana hawa ni wachezaji ambao wenye mvuto mkubwa sana.
Double.
Tofauti na kwa upande wa Lionel Messi, biashara inaweza ikafanyika lakini isiwe kwa ukubwa ule. Kwa hiyo Messi hajajitangaza sana kinje ya kibiashara, nje ya kimpira. Kwa hiyo ukiangalia hawa ni wachezaji wawili ambao kama vilabu vinaenda zaidi kwenda kuwanunua. Mfano mzuri, Real Madrid wanataka zaidi kuweza kumrejesha Cristiano Ronaldo, lakini ukiangalia target yao kubwa ni issue nzima za kibiashara. Kwa hiyo nadhani pia hata Manchester United kama watamhitaji zaidi Neymar, of course atacheza, lakini target kubwa itakuwa ni nje ya biashara.
Sicheze. Okay. Hebu tuandikie maoni hapo chini, tuambie ni kipi ambacho kitakuwa sahihi kwa PSG na wachezaji wake hawa wawili Messi na Neymar. Ni muda umefika sasa waruhusu waondoke, lakini ipi itakuwa ni chaguo sahihi kwa wao watakavyoondoka kwa PSG? Wapi waende? Messi Barcelona, Neymar wapi Manchester United au wapi? Tuandikie maoni hapo chini, lakini sisi tunahamia kwenye gia nambari 3. Tunaipol gia nambari 3 tukizungumza Manchester City. Leo tunasema aliyepania ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza.
Yeah.
Jana ameondoka na magoli 3 mbele ya West Ham United, lakini kufunga magoli 3 pia kwa siku ya jana kunaifanya Manchester City kufikisha magoli 1000. Imefikisha idadi ya magoli 1000 kwenye michezo 404 iliyocheza chini ya kocha Pep Guardiola tangu alipojiunga mwaka 2016 na kikosi hicho.
Cha kwanza tuweze kumpa hongera Pep Guardiola.
Yeah, rekodi zinaendelea kuwekwa tu kila leo.
Yeah. Kwa kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2023 kuweza kufunga magoli 1000 ni kitu ambacho ni kitu kikubwa sana kwa upande wake yeye kwa michezo 400.
Afu michezo 400.
Ina maana kwamba kuna asilimia kwamba katika upande wa kila michezo, yani katika upande wa kila mechi anafunga zaidi ya magoli matatu na kuendelea. Ni kitu ambacho unakiona kwa asilimia kubwa sana kwa upande wa timu za Pep Guardiola. Of course Barcelona walikuwa wanacheza, lakini walikuwa wakufunge magoli mengi. Wamefunga magoli mawili matatu, shughuli imeweza kufanyaje, imeweza kumalizika. Lakini tangu aweze kuja katika upande wa kikosi cha Manchester City unaona kwamba kaenda kuibadili timu, lakini aina ya wachezaji ambao walikuwa nao wengi, mentality zao kubwa ni kushambulia na kuweza kufunga magoli. Una mchezaji kama Erling Haaland ambaye mpaka sasa hivi sofa na magoli 35, unamtizama mchezaji kama Kevin De Bruyne ambaye pia ameweza kuhusika katika upande wa assist zaidi ya 15. Kwa hiyo unapokuwa na aina ya wachezaji kama hawa lazima pia uweze kutarajia kuwa na idadi kubwa ya magoli. Lakini kuna kitu kimoja, unajua Guardiola wakati anatoka Ujerumani anakuja England, kuna swali ambalo aliulizwa kwamba kule umetoka kwenye ligi ambayo ilikuwa haina ushindani, unakuja katika upande wa ligi ambayo yenye ushindani, umeikabili vipi changamoto katika upande wa ligi kuu ya Uingereza? Aliwajibu jibu moja tu kwamba utofauti wa Ujerumani na Uingereza ni kwamba kule unaendesha gari usukani ukiwa mkono wa kushoto, huku utaendesha gari usukani ukiwa mkono wa kulia.
Kwa kulia.
Of course season ya kwanza alistruggle sana, alishinda mechi takriban 7 pasipo kuweza kupoteza hata mechi moja. Mechi iliyofuata ya 8 alienda kucheza na Spurs akaenda akafungwa. Kwa baada ya pale alianza sasa kujua mazingira ya ligi ya Uingereza namna gani ambavyo yanatakiwa kuweza kufanyika. Msimu wa kwanza kuweza kufanikiwa kuweza kuchukua taji, lakini msimu uliofuata ndipo alipoanza kuanza kujitengenezea mazingira yake ya ufalme. Mpaka sasa hivi ni miongoni mwa makocha ambao waliofanikiwa, lazima pia aweze kumtaja Pep Guardiola. Anakosa kitu kimoja tu, kombe la Champions League ambalo mwenzake Jurgen Klopp tayari kashafanikiwa kuweza kufanyaje, kuweza kulipata.
Kuichukua.
Kwa hiyo ukiangalia ni makocha wote ambao waliingia kwa muda mmoja katika upande wa ligi ya Uingereza, lakini alichomzidi zaidi Pep Guardiola ambacho kazidiwa zaidi na Klopp ni taji la UEFA Champions League, lakini huku kwenye ligi ameonekana zaidi akiweza kufanyaje, akiweza kushine.
Bas. Bas pekee. Akidominate, yeah.
Lakini nadhani pia hata kiu kubwa ya msimu huu ni kuhakikisha anafanya vizuri katika upande wa michuano ya UEFA Champions League.
Champions League. Yaani hicho ndio kitu pekee ambacho Man City naitaka.
Kama ya na nadhani kama hatofanya vizuri katika upande wa msimu, hata mabosi nao wanaweza wakaanza kumwangalia kwa jicho jingine.
Ah, we.
Tuende naye msimu unaofuata au tuweze kumwacha.
Afu mchukue nani? Yaani okay, sawa, ameshindwa kukupa Champions League ya msimu huu. Unamwacha unamchukua nani? Unamwacha kwa kigezo kipi?
Season ya ngapi sasa hivi?
Kwa kigezo cha kombe moja?
Ya Champions League, kwa sababu ndo taji pekee ambalo no.
Kwa timu inavyo perform? Uriski. Okay, ndio ni taji pekee ambalo ni kubwa, ni taji pekee lenye heshima, ni taji pekee ambalo Man City sasa hivi inalihitaji. Ni kweli kabisa. Lakini kweli uriski kwa ajili ya taji moja ambalo umelikosa, badala ya kuendelea kujijenga upambane kwa msimu ujao kwamba tumtoe, afu naenda kumchukua nani?
Kuna watu wana maamuzi magumu.
Ndugu yangu.
Ujue Guardiola ametoa Bayern Munich, ujue issue ilikuwa nini? Champions League. Misimu yote mitatu kachukua German Bundesliga, lakini msimu wake wa 4 Wakamwambia hapo ulipofikia, ya hapo ulipofikia hakuna cha ziada.
Naona kama hakuna kitu cha kutuongezea.
Lakini Wajerumani walikuwa na dauti mbili. Cha kwanza kwenye misimu mitatu kashindwa kuwapa Champions League, lakini cha pili walikuwa wanaamini kwamba Guardiola kaenda kuua mpira wa Kijerumani kwa sababu falsafa ya Ujerumani ni direct football, kwamba zinapigwa counter attack, watu wanaenda kushambulia, goli limeenda kufungwa. Lakini baada ya kwenda kuingiza falsafa ya tic tac kwamba tunapiga pasi tunaachia, tunapiga pasi tunaachia, kitu ambacho Wajerumani wengi walikuwa hawakipendi, yani hawapendi mpira wa design hiyo. Mpira wao ni ule mpira wa nguvu nyingi, mbio nyingi, goli limeenda kufanyaje, limeenda zaidi kwenda kufungwa.
Nimefungwa.
Kwa hiyo Guardiola aliondolewa pale Ujerumani kwa mambo mawili, lakini sidhani kama kina Sheikh Mansuri kuna possibility kubwa kuweza kuachana na Guardiola kwa sababu tayari washamuona ni aina ya makocha ambao ni washindani.
Okay.
Kwa hiyo nadhani kinachofuata wanaweza wakatia mzigo zaidi kwamba msimu ujao aenda akafanye vizuri.
Na nadra pia kuwapata. Yeah. Basi sawa, sasa hivi ndivyo ambavyo tunatamatisha Sports Gear leo. Mimi naitwa Justa Julius, utanipata Instagram ukiandika I am Justa Julius, lakini kwa Juma Shabani,
Juma Shabani underscore 95.
Juma Shabani underscore 95.
95.
Okay, sawa. Lakini pia tunapatikana kwenye Instagram, Twitter pamoja na TikTok, ukiandika PMTV TZ. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu PMTV Tanzania. Mpaka hapo kesho tena, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ciao.